Naam, uhali gani popote ulipo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi maalum kinachokuletea kikao kazi cha 18 cha maafisa uhusiano, maafisa habari uhusiano na mawasiliano, ambapo ni kikao kazi cha 18. Nini kusudi la kikao kazi hiki? Ni mambo ambayo kila mtu anajiuliza, lakini leo tutakutana na wadau wenyewe ambao watatuambia lengo hasa la kuwepo kwa kikao kazi hiki. Na tukumbuke kwamba mgeni rasmi leo hii ni Kassim Majaliwa ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa ninaye Innocent Mungi. Ukizungumzia hii tasnia ya maafisa habari uhusiano, Innocent Mungi jina lake lazima litajwe. Mheshimiwa, habari yako bwana?
Salama kabisa, habari ya shughuli.
Safi, hongereni kwanza kwa maandalizi ya tukio hili ikiwa ni kikao kazi cha 18.
Ni kweli kabisa.
Pengine nini hasa kusudi la uwepo wa kikao kazi hiki?
Okay. Kikao hiki kinakusudia kuwakutanisha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wote wa serikali kwenye mawizara, TAMISEMI, taasisi za serikali na mashirika ya umma. Kila mwaka tunakutana kufanya tathmini ya kazi zetu kwa mwaka uliopita, lakini pia kupata mafunzo na skills za kuweza kuifanya kazi yetu kwa umahiri zaidi. Kwa hiyo kusudio kubwa hapa pia kwa mwaka huu ni elimu kwa hawa maafisa habari na mawasiliano wa serikali waweze kujua namna gani ya kuifanya kazi yao kwa umakini zaidi kulingana na mabadiliko ya teknolojia, lakini vile vile changamoto zilizopo katika sekta ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo kukutana kwetu hapa ni katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya kuisemea serikali kwa umakini mkubwa kwa kulinganisha na jinsi ambavyo tasnia ya habari inakwenda kwa hivi sasa.
Umekuwa kioo kwenye hii tasnia na katika sehemu zote ulizopita umefanya vizuri, umelea vijana wengi sana.
Ni kweli kabisa.
Pengine kadri ya miaka inavyoenda tunakimbizwa na teknolojia.
Kweli.
Unadhani tunaweza kwenda nayo sawa?
Tumeweza kwenda nayo sawa. Unajua, tofauti na waandishi wa habari, maafisa habari ndio chanzo cha habari kwa waandishi wa habari. Na waandishi wa habari tayari walishaanza kutumia teknolojia, vyombo kwenye studio, lakini pia vifaa kama hivi vya kwenu, kamera za kisasa. Kwa hiyo na sisi sasa katika usemaji inabidi na sisi siwasaidie kazi yenu iwe rahisi kwa kutumia pia teknolojia. Ndio maana utaona sasa hivi tunawaletea picha kabisa, tunawaletea videos tumeziedit na ziko vizuri kabisa. Kama ni 4K inataka kituo chako, tunakuletea video katika mfumo huo. Kusema kweli teknolojia imefanya kazi hii imekuwa rahisi, lakini imekuwa ngumu kwa sababu sasa vyombo vya habari vimekuwa vingi, njia za mawasiliano zimekuwa nyingi, lakini pia kuna changamoto ya kupokea habari. Kuna overflow ya information kwenye public domain, kwa maana ya kwamba taarifa ni nyingi sana kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo changamoto kwetu sisi ni namna gani ya kuweza kutoa habari ambayo itaweza kupokelewa kwanza na vyombo vya habari waitumie, lakini pia wananchi waweze kuielewa na wafanye maamuzi kulingana na kile ambacho habari hiyo imekusudiwa kutekeleza. Kwa hiyo hizo changamoto ambazo zimeletwa na teknolojia inabidi sasa na sisi tujifunze. Kwa mfano mwaka huu kuna mtu anakuja kujifunza jinsi ya kutengeneza jumbe maalum kwa hadhira maalum, kwa sababu wakati mwingine upotoshaji, mtu mmoja anaweza kutumia simu yake tu akazusha balaa, lakini je, wewe utakuwa umeiona? Na kama hujaiona utafanyaje? Na kama umeiona una react vipi ili watu wale wale waweze kupata ujumbe ambao ni tofauti na ule ambao ulikuwa umepotoshwa?
Shukrani sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Sawa sawa. Mtazamaji ni Innocent Mungi, yeye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka katika Wizara ya Habari. Sasa tutazungumza na wadau wengi, lakini tukumbuke katika kikao kazi hiki safari hii wameamua kuja na kauli mbiu ambayo inasema mawasiliano kimkakati, injini ya kimaendeleo. Nini tafsiri ya kauli mbiu hii? Hapo baadaye tutaendelea kuzungumza na wadau. Wadau wenyewe watuambie sasa nini hasa wamekusudia katika kauli mbiu hiyo. Tukumbuke kwamba moja ya malengo makubwa ya tasnia hii ni kulinda taswira ya taasisi. Je, wamewezaje? Ni mengi ambayo tutatakiwa kuyajua katika hili. Mimi naitwa Silvano Kayera. Kumbuka kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia YouTube yetu account ambayo inakwenda kwa jina la Mlimani TV UDSM, na tutakuwa mubashara kwa wakati wote kukuletea yanayoendelea kutoka hapa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Mimi naitwa Silvano Kayera.